7, au sio? Tupo na mkali wanamuita Hamadi Studio. Huyu anapatikana hapo Shinyanga mjini. Unaona eh? Huyu ni muuzaji wetu na wakala wetu bomba kabisa movie zetu zote. Anapatikana karibu kabisa na Nguzo 8 hapo, karibu na dampo hapo. Basi au mtaa wa Nguzo 8 karibu kabisa na dampo. Anaitwa Hamadi Studio. Huyu ni mkali wa Shinyanga mjini. Au sio? Kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba pia ni wauzaji na wasambazaji wa season zote zilizowekwa maneno ya Kiswahili na wanauza movie zile za magasha. Unaona eh? CD za jumla rejareja. Wanauza flash memory card pia kwa bei poa sana hapo Shinyanga mjini. Kwa hiyo ukitafuta movie unamtuambia namba za simu ziko hapa, basi unapata huduma safi kabisa. Mawasiliano zaidi yako hapa kwa wale ambao wanatumia Tigo, Voda, basi Hamadi Studio yuko kwa ajili yako hapo Shinyanga mjini. Karibu sana. Hamadi, tuko pamoja sana mtu wangu, kama jinsi ambavyo unavyomuona amechili hapo hapo. Au sio? Ni Hamadi Studio in Shinyanga mjini. Karibu sana kwa ajili ya kupata huduma zetu. Tupo kila mahali, au sio? Wewe tu. Basi namba 7, karibu. Tunatembea na gepu, au sio? Wewe tu. Eh bwana, bado niko na Mafia Empire. WhatsApp namba zetu ziko juu. Kama kawaida hapo kwenye channel YouTube hapo andika tu subscribe Mafia Empire, basi huduma ni sawa na bure. Wewe tu unasubiri nini? Movie ziko za kushato. Wanaita Crazy Love, au sio? Kutana na mapenzi ya ukichaa, vichaa wa mapenzi, alafu na isoshe uchawi wa kufa mtu. Kuna kulogana hapa. Wewe utaona uchawi, wewe hujaonaga. Kaa kwa kutulia. Unajua pale tuko tumeishia, tutaendelea, lakini hapa tunamuona huyu binti kuna mahali anapita hapa. Wanasema ni siri, lakini wachawi wanaishi kwenye dunia hii.
사람들이 눈치를 못 채고
Binadamu tu hawajajua hilo, walitambui vizuri. Hiyo pawn shop. Pawn shop ni duka ambalo linauza vitu tofauti tofauti. Duka ambalo unaweza kuuza vitu ambavyo sometimes inahusiana na masuala ya kishirikina sana.
그녀들을 만날 수 있어.
Wanasema wachawi nao waga wanawategemea binadamu, pasina kufahamu kwamba binadamu wanakuwaga na mwisho wao. Binadamu wanategemea hatima na binadamu wengine wanategemea wachawi. Kwa mfano hapa kuna bwana mmoja alikuwa anauza saa, anamuuzia mchawi fulani hivi ambaye mwenye duka kubwa. Kwanza alimuuzia pete akakataa. Hiyo pete alivyoikataa, huyu shetani au jini akapenda saa, akampa kibunda cha hatari. Huyu jamaa anashangaa, hii saa kainunua kwa hela ndefu hivi.
마녀들도 다양한 삶을 살고 있지만
Wanasema vitu ambavyo kwetu sisi binadamu ambavyo tunavitupa tukaona vitu ambavyo sio vya thamani, kwa wachawi ni vitu vya thamani sana,
그녀들에게는 한낱 쓰레기.
na wanapendaga vitu ambavyo mara mingi vitu ambavyo yani vinaonekana vitu vya kiena, lakini vinakuwa vina kumbukumbu na ni vitu ambavyo vinatakiwa vilindwe, wala si binadamu tuvilinde, lakini matokeo yake tunaviona sio vitu vya thamani, basi wao kwao ni vitu vya thamani sana. Ngoja tafahamu baadaye. Binti mahali alikokuwa mpelekwa, kumbe akalala bwana. Hapa ndio sehemu tulikuwa tumeishia. Anataka maji. Waga akipiga kidole yake hivi maji yanakuja yenyewe, sio lazima amke.
그래가지고 오늘 안에 물 마실 수 있겠어?
Akaambia kwamba leo hakuna maji. Hiyo maji haiwezi kuja kwa sababu hiyo birika ina kahawa. Kwenye hiki chumba hakuna maji.
주문을 바꿔보지 그래.
Labda nibadilishe mazungumzo
저거
kwamba ile pale
아니고 커피거든.
ile ni sio maji, ni kahawa. Kwa hiyo uchawi wako kama jinsi ulivyoniambia kwamba wewe ni mchawi haufanyi kazi. Sasa shida kubwa, kumbe hao wachawi wakakaa mahali ambako hakuna maji, basi uchawi wao pia haufanyi kazi sehemu ambako hakuna maji.
그래요? 누가 마녀래요?
Wewe si umesema kwamba wewe ni mchawi? Ah, binti asema nani kasema kwamba wewe ni mchawi? Funga mdomo wako wewe. Hukumbuki kwamba uliniambia kwamba wewe ni mchawi?
그래요.
Usiongee kwa sauti kama mtu akikusikia nini kwamba mimi ni mchawi.
마녀라는 걸.
Binti.
Binti akataka mpumbaze huyu jamaa kwamba asije kukumbuka habari hiyo alikuwa amezungumza, lakini akashangaa hana nguvu kwa sababu uchawi wao, kumbe uchawi wa binti unategemea sana maji.
무슨 말을 하는지 모르겠.
Dada akajidai kwamba mimi sina idea yote kwamba anazungumza kitu gani, akajidai kwamba kupotezea, lakini hakika kama uchawi ungelikuwepo kwa sasa hivi hapa huyu binti angefanyiwa ubaya. Kuna kahawa. Basi binti anakwenda, lakini huyu jamaa bado anataka muulize swali moja. Unajidai kwamba ukumbuki kwamba kitu kilikuwa vipi, sijui nini na nini jana, kitu ulichokuwa umenifanyia, alafu unaondoka kienyeji namna hii.
이대, 그지?
에이, 뭐 또 그깟 일로 그렇게까지.
Vipi, mbona unanizuia? Akaambia sio kwamba nakuzuia. Wewe ulichokuwa umenifanyia jana na mdomo wako mchafu ni kitu gani? Je, na mimi nikikufanyia na mdomo wangu hapa itakuwaje?
뭔가라 쳐넣
Dada ashangaa, nilimfanyia nini? Maana binti alikuwa amekata moto, maskini Mungu, ndio kakurupuka.
있는단 말이야.
Inamaanisha kwamba ukumbuki kwamba ulinifanyia nini kwa mdomo wako? Kwa mdomo wangu. Dada akajua huyu jamaa anataka mabusu. Na huyu dem haruhusiwi mapenzi.
했단 말이에요?
Kwani nilikubusu wewe? Nilikubusu wewe? Mungu wangu, nilikubusu kwani?
아무리 제정신이 아니라.
Mbona mnakuwa kama kichaa?
아, 미쳤어. 미쳤어, 너무 미쳤어.
진짜.
Simone ukichaa. Seriously. Sasa jamaa anaposhuka hivi binti akaogopa kweli kweli. Mwamba mtaalam director Ma Sontai. Dada akajua kwamba huyu jamaa anataka kunipiga mabusu. Lakini kwamba huyu jamaa alikuwa anamuonyesha kitu ambacho binti alichomfanyia kwa mdomo wake wakati hajitambui, wakati alipokuwa amembeba jana usiku mgongoni. Dada akajikaza, akaficha na lipsi zake za mdomo, akafunga na macho kwa sababu amebanwa. Jamaa anamuonyesha hapa kwamba kaweka bandage kwamba usiku binti wakati amembeba kule mahali kulikuwa kuna kiza, alafu na taa zikawa zinawaka na kuzima. Ina maana kwamba huyu binti alifikiri kwamba kabebwa na mtu ambaye anayempenda muda wote siku zote Miso. Akaambia Miso, mshenzi mkubwa, unanifanyia mimi nikupenda alafu unanisaliti. Yaani usiku ule binti alimfanisha kijana na yule kijana mwingine anaitwa Miso, akamng'ata hapo utosini, ng'ata mpaka nywele zikatoka, alafu na jamaa akavuja kabisa na damu. Mungu wangu, wewe ni kichaa, wewe ni mbwa, nini unaning'ata?
미쳤어? 어디 물어? 좋아. 괜찮아?
Kwa nini usio toka hapa, mshenzi mkubwa, msaliti mkubwa? Na ng'ata, kang'ata mpaka akaondoka na kiatu cha bwana, alafu akakimbia nacho. Say. Kwa hiyo jana usiku ilikuwa ni vituko kiasi kwamba binti alipoonyeshwa iko kidonda cha jamaa ndo akakumbuka.
그 신발. 야, 신발 안...
Kiatu changu, rudisha kiatu hapa. Oya. Kwa hiyo dada amekumbuka. Amekumbuka jinsi ilivyokuwa na kiatu chake iko hapo, kiko hapo. Aliking'ang'ania, sijui kwamba alimkamataje akamrudisha.
그럴 거야.
Alafu akachukua hoteli, chumba cha hoteli akamweka huyu binti hapa.
쥐구멍이라도 찾고 싶을 거야.
죄송합니다.
내가
Kwamba watu wakifanyaga makosa sometime wanatafuta hata shimo la panya ili wakimbie wapotee.
봤을 거야. 근데 방금 당신
Ulinimwagia maji nikanyamaza.
아니, 처음 만났을 때
Nimekusaidia wewe mahali ulikokuwepo ulikuwa hujitambui na kulikuwa kuna vibaka watu wabaya.
남자.
Sawa. Lakini bado ukanifanyia mambo ya ajabu. Alafu najidai kwamba umejisahau.
아니, 내가 미친
Unataka kuondoka kienyeji kwa sababu gani? Mambo.
안 들어간다고 아무리 떼를 써도 그 더러운 이빨을 내 정수리에 다
Hii ni kizaazaa, si mchezo. Balaa.
재웠다고. 근데
저건 뭐죠?
뭐? 야, 거기 안 서?
Basi dada akamdanganyia kidogo chap. Mara jamaa anakuja kuangalia, binti akakacha. Unaona mambo haya? Binti akawa amekimbia. Ametembea zake mbele. Sasa binti anakumbuka alipokuwa anaunganisha vidole vyake namna hiyo, unaona mambo haya?
그나저나 마력은 왜?
Uchawi wake kulikuwa hakuna. Nini imekuwaje kwa nguvu zangu za kichawi nilizokuwa nazo? Haiwezekani na neva. Na bibi yake alishamuonya akamwambia, yani wewe jidai kwamba unafuatana na binadamu huko mtaani, alafu hizo nguvu zako zitakapokuwa zimepotea utajua cha kufanya. Bibi yake ameshapiga simu mpaka amechoka kwamba mjukuu wake hakulala nyumbani kwa siku ya jana.
응? 아, 내 이름의 지지배를 지금 때가 어느 때
Akaambia hii chiti ambayo anatufanyia, yani mpaka muda wa kupeleka chakula ubinti kuanzia tangu jana mpaka leo muda wa kupeleka chakula haonekani.
마음 홀길려면 외박도 하고 그래야지.
Na huo ndio muda wa kufanya delivery ya vyakula huko mtaani kwa watu waliokuwa wametoa oda.
할까봐 말하는 본세하고는.
원래? 그냥 청혼각 기생이었.
Unajua kwa binadamu ni jambo la kawaida, kwa sababu watamchukulia binti kama kahaba au malaya kama jinsi wenyewe wanavyosemaga.
진정한 마녀는 웃음으로 영혼을 훔치는 게 아니라
Akaambia mchawi uwaga hawezi kushinda mambo yake kwa kucheka tu, kutabasamu.
손맛은 영원하거든.
그래도 이 웃음에 목숨 건 사내들은 많았어도 성님 손맛에
Anasema kuna watu wengi wanapendwaga sana tu pindi tu wanapokuwa wanatabasamu. Sio tu kwamba wengine wanapendwa watakokupika, na mwingine hawezi kupenda kwa kujua kupika.
하고 마력은 꼴이야.
Alafu na baadaye hapo kwa binadamu ukiwa unachekea chekea hivi ukaja kupoteza nguvu zako inakuwaje?
왜 다 지난 얘기를
Wakachenchiana sasa kwa sababu hawaelewani mtu na mdogo wake. Kila mtu anamletea balaa mwenzake namna hii.
진입이라고 올리고 너 망구탱이?
Inakuwa ni tabu.
망구탱이.
Ni mtu na mdogo wake. Wanapikaga ile masupu wanachanganya na majini nini? Unaona? Wachanganya na supu ya mkoksi nini, kila kitu wanachanganyaga hapo. Karibu. Mbona kuna mteja? Nakwaje? Maana kida. Kumbe sasa ni binti alikuwa anarudi. Na binti amechanganyikiwa kwa sababu nguvu zake hazipo, zimepotea. Nguvu zimepotea, nguvu za binti. Anafika chumbani kwake, anajitazama kwenye kioo. Itakuwaje kama nguvu zake hamna? Na huyu binti kazi yake ya kusafirisha au kupeleka vyakula kwenye nyumba za watu inategemea na uwezo wa nguvu alizokuwa nazo. Huwezi kuwekea pleti za moto kichwani ambazo binti anabeba, alafu anabadilisha viatu nini, ni aje mambo mchungu mzima, balaa, vitu kama hivyo hapo. Say. Haya, binti akawa amekagua rose tint. Unaona, sio rose titi, kile kijialama cha ua la rose ambacho kinakuwa pale. Unaona, manake bibi yake alishamwambia ikipotea hii, kuna siku ukiona hii haipo, I say balaa. Basi ile alama au kile kidude ambacho kinakuwepo kinawakawaka pale kwenye sehemu ya kifua chake haikuonekana. Sasa tuachana swala hilo. Tunarudi huku, kuna binti mmoja anaitwa Seo Hankyung. Alafu kuna na binti wa pili ambaye anaitwa Bibie Ami. Hawa mabinti wawili hawapatani. Ami ni maarufu, lakini mwenzake yeye anamchukia mwenzake, anataka bakigi mwenyewe kazini. Wao ni mamodo, alafu na isitoshe pia ni waandishi wa habari. Basi wana kituo chao cha television ambacho kiko kimetulia, kiko safi kabisa, wala hakuna tatizo. Mambo haya. Ibara
그냥 컨셉이야, 컨셉.
그리고 선배가 왔는데 먼저 인사하러 와야 되는 거 아니야? 요새 아이돌 교육 안 시켜?
ashaanza kugombana naye.
A급.
Huyu binti ambaye anaitwa Seo Hankyung, yeye anasema kwamba Ami ndio alikuwa anatakiwa wa kwanza kumsalimia yeye,
무슨 급인데?
au kwa sababu ya level niliyokuwa nao mimi ndio maana natakiwa nimsalimie, au huyu ndio anaitwa Seo Kang-ho. Seo Kang-ho
한때 국가 안보를 책임지던 사람이었다고 이거.
anasema alishawajibikaga na National Security, au sijui nini, mambo mchungu mzima, kwa hata mimi na heshima zangu pia.
네, 이젠 데뷔한 지 6개월도 안 된 아이돌 백이나 서는 신세인데.
뭐?
Akaambia ni dunia mpya, kwa hiyo unatakiwa ukae, kwa sababu sehemu ulikokuwa umebuki sehemu moja ambayo pia mwenzako anafaa. Kwa hiyo unatakiwa muelewane, mkae mko busy basi, kwa sababu ni kwamba kwenye dunia usipokuwa maarufu, usipokuwa na ranki na usipokuwa na kiki, wewe ni kazi bure. Unaona mambo haya? Kwa hiyo uchafu na kila kitu unatakiwa uweke. Kama huwezi kujihendo, basi ndio kama hivyo, unatakiwa uachane na kazi hii. Sisi tunataka mtu ambaye anakuwa kiumaarufu ili tupige hela. Hayo Kansun au Sen Kanhu, kuna kitu ambacho nataka warekodi. Basi tukio ambalo walikuwa wanatakiwa kurekodi baada ya kupakawa pakawa alama na kuwekewa gundi kwenye nyuso zao za kuweka hiyo manyoya ya au maforonya foronya hiyo,
포인트 때!
wanatakiwa wapige picha, wanachukua video kama vile tukio fulani la kutengeneza kitu kama filamu hivi.
뭐? 죄송하다고요.
제가 워낙 신인이라 요령이 없거든요.
자, 스탠바이!
Basi samahani kwa sababu mimi ndo nimeanza, samahani. Huyo Ami ni mtaratibu sana, kio nikana kwamba amekosea, anamuomba mwenzake huyo Seo Hankyu, anamuomba radhi. Basi wanarekodiwa. Ami na huyu mwenzake ni warembo. Cut, cut. Basi wasiendelee kurekodi. Miss Seo Kasu, kwa nini usiwe serious?
버텨!
Yeye ni wa kuchukiwa, anaonekana kwamba hajafanya kitu. Ami anasifiwa. Hili ndio linamfanya binti anakuwa mjeuri, mkorofi, anamchukia mwenzake Seo Kahu, kwani yeye anasifiwa, alafu na mwenzake basi yeye anachukiwa. Ugomvi, yani kesi zote na lawama zote kwake, lakini Ami anasifiwa muda wote.
아, 진짜. 소화경 씨 왜 그래? 우린 프로잖아.
Bala, si mchezo.
민시우님.
Akaambia YDN. YDN hiyo haipogi, yani manake kwamba Y ni you are, alafu EDN you are dead now bitch.
없는데? 난
Sasa inapigwa ngumi ya ukweli, yaani kwamba umechukia balaa. Sasa kumekucha, waamueni sasa hao balaa. Baadaye basi wakatenganishwa, kila mtu akawa anapelekwa nyumbani na sehemu anakokwenda. Unaona mambo hawapatani. Sasa sijui kwamba inakuwaje, lakini kwamba haya ni matukio ambayo tutakayofuata baadaye. Utaona pia kizaazaa cha mabinti kwamba inakuwaje. Angalia sehemu anapokuja kuingia kwenye shimo la mavi, utakuja kucheka. Ni Mafia Empire kama kawaida, mtu wangu, episodi ya 7 hiyo hapo. Basi kwa sasa tutakwenda kupiga bao na episodi ya 8. Unaona mambo haya. Picha wanaita Crazy Love, sauti ya mkali mtaalamu DJM. Hakuna tatizo, tutapiga bao. Twende hivi, karibu.
이건 비밀이야.